Mambo vipi mwanafamilia wa channel ya Bio Media, karibu sana kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali ambazo Bio Media tuko nazo, tumekuandalia na tunatamani kukuhabarisha. Unajua nini? Leo tuko na story ambayo Mange amemshushia kichambo, unaambiwa Baba Levo, baada ya Diamond kuweka wazi kwa sasa hataki machawa, ni wanafiki. Sasa ni story ambayo mwanamuziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amesema hajamteua yeyote kuwa msemaji wake na kuwataka mashabiki kusikiliza kauli yake yeye peke yake na sio ya mtu mwingine. Kauli ya Diamond Platnumz inakuja siku moja mara tu baada ya Baba Levo kuwa na mfululizo wa matukio ya kumsemea semea na msanii huyo kuhusu Mbosso, kitu ambacho kimemkwaza Diamond mwenyewe, lakini pia kilionekana kukwaza mashabiki wengi. Sasa liko onyo ambalo limetolewa hapa na Diamond Platnumz, anasema hivi: onyo, sijateua yeyote kuwa msemaji wa career ama maisha yangu, hivyo lolote litakalozungumzwa na yeyote kuhusu mimi, aidha na aliye karibu na mimi ama asiye na ukaribu na mimi, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Ebana, hii ni kauli ambayo imezungumzwa na Diamond Platnumz yeye mwenyewe. Anasema nitakapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu kwa umma nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo utakuwa ni ujinga wako na usinilaumu matokeo yake. Ameweza kusema bwana mkubwa Diamond Platnumz moja kwa moja. Utakumbuka mwanafamilia wa Bio Media kwamba Diamond aliyetoka kimuziki na kibao chake cha Nenda Kamwambia ambacho kilitoka 2019 amekuwa ni miongoni mwa wanamuziki Afrika wenye wafuasi wengi sana barani Afrika na wanaojadiliwa kwa sana kutokana na ushawishi wao katika jamii. So mara tu baada ya Diamond kumkana Baba Levo sasa hadharani kwenye mitandao ya kijamii, bana, maoni yameonekana kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, na kwa sababu Baba Levo ameonekana kama ni mnafiki fulani hivi, mashabiki sasa wameongea mengi sana na kuzua mijadala mitandaoni kuwa nini kimemkuta Diamond mpaka kufikia hatua ya kumzungumza Baba Levo kwa namna hiyo, kwa sababu swala moja kwa moja lilikuwa linamhusu Baba Levo. Kwa nini ameamua kuzungumza hayo sasa Diamond Platnumz wazi wazi, au labda kwa vile Baba Levo kakosa ubunge, au kuna nini ambacho Baba Levo kamfanyia bwana mkubwa moja kwa moja, maana wametoka mbali, kila mtu anafahamu. Alafu sasa kirahisi tu Diamond kuzungumza hayo inauma sana. Ukiangalia Baba Levo amekuwa akimpambania pia sana Diamond Platnumz, watu wakawa wanafikiri au labda wanatafuta kiki mitandaoni, maana bana, kama ambavyo tunafahamu Wasafi ndo zao, wakiona wapo kimya lazima watafute namna ya kuzungumziwa midomoni mwa watu, kuzungumziwa mitandaoni. So baada ya mashabiki kuzungumza hayo kutoka siku ya jana, siku ya juzi, baada ya Diamond kuzungumza hayo kuhusu watu kujifanya wanamjua sana, ikiwemo chawa wake ambaye ni Baba Levo, siku ya leo bana, dada wa taifa Mange Kimambi ameweza kushusha kichambo kizito kwa Baba Levo moja kwa moja. Na nisiwe mwingi wa maneno mwanafamilia, nikupitishe kwenye ujumbe moja kwa moja ambao umeandikwa na Mange. Anaandika, kiko wapi kile ambacho umekuwa ukitambia mitandaoni? Ulimfanya Diamond kama mungu wako, haya kakukataa hadharani, ni aibu kubwa. Mtu ambaye unategemewa na familia yako, mke, mtoto, alafu mtu unakuja kuzalilishwa hivi, inauma sana tena sana. Alafu ndo ulitaka uwe mbunge, kwa hali hii si ungezalilisha jimbo lako? Bora walivyokutema mapema, maana ungetia aibu. Na usichokijua ni kwamba Diamond anapenda sana mtu aliyefanikiwa kukosa. So kwako kukosa kwako ubunge pia kumeongeza chachu kwenye hili la Diamond kukukataa hadharani. Jamani, mwanafamilia wa Bio Media amemaliza kwa kuandika hayo mwanadada Mange Kimambi katika Mange Kimambi hapo moja kwa moja katika kutufafanulia siri ambayo imetokea kwa Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo, nini ambacho kimefanya amkane hadharani. Hataki mtu ambaye anamjua sana, anamzungumzia sana. So mimi natamatisha, lakini kuuliza mwanafamilia wa Bio Media, Nini maoni yako juu ya hili wewe ambao unatufuatilia? Unadhani Diamond yupo sahihi kumkataa Baba Levo au anatafuta kiki tu mitandaoni? Hebu niambie mimi kwenye comment section bwana, nitaangazia ujumbe wako next video nzuri kabisa kuona una lipi la kuzungumza katika hili ambalo limekuwa ni sakata trending sana katika mitandao ya kijamii. Nikwambie Bio Media tuna jukumu la kukuhabarisha kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii kwa undani kabisa wa matukio hayo. Kipi kimeweza kama yake headline, si ndio? Nikukumbushe kusubscribe na kuendelea kutufuatilia vyema kabisa, utaweza kupata taarifa za kwetu moja kwa moja pale ambako tutakuwa tunaziachilia hapa katika channel hii ya Bio Media. Usisahau kusubscribe kama bado, gusa alama kengele alafu msanue mwingine na mwingine, share, comment ili waweze kupata taarifa na kujua kile ambacho kinaendelea kupitia channel yetu ya Bio Media Official Rose D. Tutakutana hapa wakati mwingine.